Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Mama Ada and Lola, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuweza kushare controversial post kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo anajiita Mama Ada Lola. Na baada ya kushare hii posta, wengi walienda mbele na kusema kwamba eti kuna vinye ambavyo anafilia wivu Oga Obinna ama kuna vyenye ambavyo haja move on, yaani bado anampenda Oga Obinna. Na hii ni baada ya wale ambao wamekuwa wakimsupport sana Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kuchambua post ya kwake Mama Adalola, ambapo aliweza kushare picha yake ambayo aliweza kupigwa pale back in 2012 ambapo alikuwa mjamzito wa mtoto wake Ada, na aliweza kucaption na video yenyewe na kusema kwamba "Me in 2012 pleading with other women to leave my man alone." Na the man ambaye anamzungumzia hapa ni Oga Obinna, na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii post ya kwake kuna venye ambavyo anasema alikuwa anapitia changamoto nyingi sana za wanawake kukua katika maybe in a relationship with her husband back then Oga Obinna, na alikuwa akitry her best kuweza kuomba waweze kuachana naye. Na hakuachia hapo, kuna comment fulani ambapo aliweza kuambiwa kwamba kama angeweza kuvumilia angekuwa shapata ka third born pale ambako kangezaliwa kwenye maziwa, na yeye akasema kwamba angeweza kuvumilia kwa sababu back then kwenye ndoa alikuwa akilia na kinywa antidepressants, yani alikuwa nakapitia pale, na akasema kwamba mahali ambapo ako saa hii mandazi madondo yana taste kama wet fly. So ukiangalia jinsi ambavyo anasema hapa hivi ni kana kwamba hivi sasa yuko sawa, lakini back then alikuwa anapitia mambo magumu. Na kuna huyu mwanadada ambaye anafahamika vyema kabisa kama Victoria Mima ambaye ni mchambuzi sana na pia ni supporter number one wa Oga Obinna ambaye ameenda mbele na kuweza kuanalyze hii post yake Mama Adalola na akacome up to a conclusion na kusema kwamba kuna vyenye ambavyo Mama Adalola kuna mtu ambaye anamtumia kuweza kuharibia jina Oga Obinna, na hii ni kwa sababu Oga Obinna amekuwa very productive, he's a caring father ambaye amekuwa akitake care of his kids ambao ni watoto wanne pale, na kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akionekana pale na jinsi ambavyo anajali watoto wake, he is a great father na amekuwa very successful kwenye entertainment. He is a successful musician na yuko na YouTube channel kadha wa kadha. Pia ameweza kuwapa watu kadha wa kadha kazi pale, so is successful. So kuna wale ambao hawafurahishwi na yeye jinsi ambavyo ameprosper pale, so akaenda mbele kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Mama Dalola aliweza kutumiwa pale akuweza kuharibia jina Oga Obinna. Na hii si mara ya kwanza Mama Dalola kuweza kujaribu kumpiga vita vya maneno Oga Obinna. Mara ya kwanza ilikuwa back in 2 years ago ambapo aliweza kufanya interview na presenter Ali ambapo aliweza kumlabel Oga Obinna kama deadbeat dad pale, yani akuwa anaprovidea watoto wake pale, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kujitokeza na kusema kwamba hizi story ambazo Mama Dalola aliweza kushare pale zilikuwa fabricated na ni uongo mtupu. Guys, what's your comments about this? Eti Mama Dalola amelipwa kuweza kumharibia Oga Obinna jina.